Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Dar es Salaam oye! Wana Dar es Salaam hai hoi! Hebu sijasikia hai hoi Dar es Salaam. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wazee wetu mliopo katika mkutano huu, ndugu zangu waneki mliopo, waheshimiwa mawaziri mliopo katika mkutano huu, ndugu zangu wabunge wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya, wilaya tano za Dar es Salaam, mamea wa jiji na mamea wa manispaa au halmashauri za Dar es Salaam, viongozi wa dini mliopo, katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, kamati ya siasa mkoa na kamati za siasa wilaya zote zilizoko, ndugu wenye viti na makatibu wa CCM wilaya na ngazi zote zilizoko, wenye viti na makatibu wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wanangu wasanii mliopo hapa, ndugu wana CCM wa Ilala, Kinondoni, Ubungo, Temeke na Kigamboni. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikiwa na siku hii tuliyoipanga muda mrefu na leo imefika. Mkutano huu ulikuwa ufanyike ndani ya wiki ya sherehe za Chama cha Mapinduzi. Nilipanga kufanya mkutano huu pamoja na kamati ya siasa, lakini kwa bahati nzuri kazi zikagongana. Nikatumwa na nchi kwenda kwenye mkutano wa Umoja wa Afrika, nadhani mliona. Kwa hiyo baada ya kurudi nikasema sasa tuendelee na kazi zetu, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 kamati ya siasa mkoa na wote waliosaidiana nao kuandaa mkutano huu. Mkutano umekamilika, maandalizi ni mazuri. Lakini niwashukuru sana ndugu zangu wana CCM, viongozi wa ngazi zote mliokuja kwenye kongamano hili. Nawashukuru sana, asanteni sana. Lakini pia niseme kwamba kuwepo wenu kwa wingi hapa ni ushuhuda wa mtaji mkubwa tulionao Chama cha Mapinduzi. Mtaji ambao tunatarajia utatumika vizuri mwaka huu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana. Kama mnavyojua, kongamano hili ni kuadhimisha miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi. Miaka 43 kama ni mwanadamu ni mtu mzima mwenye familia. Lakini tunashukuru na hata chama ni kitu kizima chenye familia, kwa sababu vyama vyote vya siasa vilivyopo ndani ya Tanzania vilizaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanaposema Chama cha Mapinduzi baba lao hawajakosea. Wakisema Chama cha Mapinduzi mama lao hawajakosea. Chama cha Mapinduzi kimezaa wengine wote hao watoto wetu.
Juni mwaka huu miradi mingi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam itakuwa imekamilika. Kwa hiyo hongereni sana wana Dar es Salaam. Lakini ndugu zangu, tumeitana sisi hapa, kila mmoja ni kiongozi katika ngazi yake anapohusika. Tumeitana kuja kukumbushana mawili matatu yanayotukabili mwaka huu. Mwaka huu Tanzania ni mwaka wetu wa kufanya uchaguzi mkuu, na kama inavyosema ibara ya 5 ya chama chetu, ibara ya 5A na ndugu zake anaofuatana nao, kwamba ifikapo wakati wa uchaguzi mkuu ndani ya nchi, kazi ya Chama cha Mapinduzi ni nini? Ni kushika dola. Sasa kushika dola haishikwi tu hivi hivi, kuna kazi lazima ifanyike, na wafanyaji kazi hiyo ni sisi pamoja na nyie tulioitana hapa. CCM oye! Ndugu zangu kule nyuma, naomba utulivu, tusikilizane. Naomba utulivu, minong'ono imekuwa mingi. Kikao ni kimoja. Viongozi wa maeneo huko, hebu rekebisheni watu. Naomba tusikilizane. Nilikuwa nasema jambo la maana hapa kwamba ifikapo wakati wa uchaguzi, Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Lakini ndugu zangu, kabla hatujaingia huko, na hapa nataka niwashukuru sana, niwashukuru sana mkoa wa Dar es Salaam, nikushukuruni sana viongozi kwa kazi kubwa mlioifanya wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa Dar es Salaam tumeibuka kidedea. Baada ya kuona kazi kubwa na jinsi tulivyojipanga, watani walitia mpira kwa pani. Hawakutia mpira kwa pani kwamba kweli walinuna kuna ukiukwaji wa mambo, hapana. Walishaona ngome ni ngumu, wakiingia ni aibu. Kwa hiyo wakaona bora aibu kuliko nini? Fedheha. Kwa hiyo sio kwamba kulikiukwa mambo au nini, walishaona ngome ni ngumu. Kwa nawapongeza sana kwa kazi kubwa mlioifanya wakati wa serikali za mitaa. Ni imani yangu kwamba wembe ule ule tutautumia Oktoba katika uchaguzi mkuu. Hiyo ni imani yangu, na nadhani kwa sura nilizoziona hapa Dar es Salaam, kwa ahadi iliyoapwa hapa mkaapishana, nataka niwaambie ndugu zangu, hakuna kiapo cha uongo. Mheshimiwa Mneki hapa alifanya maskhara kuwaapisha, lakini pamoja nasi tuna Mungu na Mungu alituona. Lakini viongozi wa dini walikuja wakaomba dua, na dua zile ni kumkaribisha Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kiapo kile kilikuwa cha mzaha, tulicheka, lakini kilikuwa na kiapo ambacho Mungu alikishuhudia. Kwa hiyo nakuombeni sana mkatekeleze kile kiapo tulichowapa hapa. Ndugu zangu Dar es Salaam, mnajua kilichotokea mwaka 2015. Si vyema fimbo ile ikatupiga tena. Ile fimbo bado inawasha kwenye mwili, haijapoa. Sasa si vyema tukajipiga tena ile fimbo. Nataka niwaambie fimbo ile hatukupigwa, tulijipiga. Tulijipiga wenyewe ile fimbo kwa utashi wetu, kwa roho mbaya zetu, kwa tamaa zetu, kwa uroho wetu wa madaraka, tukajipiga ile fimbo. Sasa ni matumaini yangu kwamba kila mmoja atakaa kwenye mstari wake, ile fimbo tusijipige tena. Ndugu zangu, kabla
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.